Unakumbuka wakati wataalamu wa magharibi walishindwa kuelewa kwa nini matumizi ya chanjo barani Afrika yalijikokota wakati wa mgogoro wa Ebola au janga la Uviko 19? Kuna muktadha wa kihistoria kwenye hili. Tazama, wakati wa ukoloni, Waafrika wengi walinyanyaswa kimatibabu. Nchini Togo kwa mfano, madaktari wa Ujerumani walipambana na janga la ugonjwa wa ndui. Cha kushangaza, chanjo yenye ufanisi ilikuwa tayari inatumika Ulaya tangu mwaka wa 1874. Lakini madaktari wa kikoloni walitoa chanjo isiyofaa ambayo muda wake wa matumizi ulikuwa umeisha, haifanyi kazi au dozi ya chini sana. Waafrika pia walichanjwa kwa nguvu. Lakini katika mkoa wa Lome, vijiji vizima vilikufa kwa ugonjwa wa ndui kabla ya madaktari kusimama na kufanya uchunguzi. Mfano mwingine, Afrika Mashariki, mwaka 1906, ugonjwa wa malale uliua zaidi ya watu 250,000. Madola ya kikoloni ya Ujerumani na Uingereza yaliingiwa wasiwasi na kupungua pakubwa kwa nguvu kazi ya gharama nafuu. Mwanasayansi aliyeshinda tuzo ya Nobel Robert Koch akatumwa huko na timu ya madaktari. Waliwatibu wagonjwa kwenye visiwa vya Sese katika ziwa Victoria wakiitumia dawa ya Atoxil iliyo na kemikali ya arseniki inayotumika kuhifadhi mbao. Haikufanya kazi vizuri, kwa hivyo Koch akaongeza dozi bila kujali. Wagonjwa kisha walipata maumivu makali, upofu na mtu mmoja kati ya 10 alifariki dunia. Taratibu kama hizo na matibabu ya wagonjwa vilipigwa marufuku Ulaya. Wakati dawa za magharibi pia wakati huo ziliokoa maisha ya watu wengi barani Afrika, madhila haya ya zamani yanahitaji kutambuliwa.